United. Na halmashauri ya wilaya Hai huko mkoani Kilimanjaro imeanza kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa viwanja vya michezo baada ya kukamilisha mchoro wa uwanja wa kisasa ulioko katika eneo la Bomang'ombe wilayani humo. Sauda Shimbo anaripoti zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea uwanja huo, mkuu wa wilaya Hai Gelasius Byakanwa amesema halmashauri ina uhaba mkubwa wa maeneo ya viwanja, hivyo kukamilika kwa uwanja huo kutasaidia kuondokana na changamoto hiyo.
Baada ya kupima tumepata picha inayofanana hivi, na tumejaribu kujitahidi kwamba tu maximize matumizi ya uwanja huu, kwamba tuondokane na dhana ya kwamba uwe ni mpira wa miguu peke yake, kwa sababu kuna watu ukiwaambia michezo wanaamini ni mpira wa miguu. Kwa hiyo tumetenga pitch kwa ajili ya mpira wa miguu, tutakuwa na kijukwaa, tutakuwa na viwanja vingine kwa ajili ya michezo mingine. Kwa hiyo hiki kitu, mchoro huu ndio unaweza tukikaa na wataalamu na wajenzi wenyewe wa viwanja wakatuambia kwamba ili kukamilisha uwanja huu unahitaji gharama kiasi gani. Lakini tusingetaka kwamba twende kwa awamu zote tujenge kwa wakati mmoja. Tukimaliza leveling ile tukafanya ukawa tambarare, unaweza ukaanza kutumika wakati unatafuta mtu wa kuweza kujenga ile mzunguko mwingine.
Kwa upande wao, wadau wa michezo wilayani humo wamesema kukosekana kwa viwanja vya michezo vinasababisha timu zinazoshiriki ligi daraja la kwanza kwenda kucheza katika wilaya nyingine.
Hapo uwanja utakamilika kwa wakati, itasaidia sasa sisi kuweza kuutumia uwanja na hatimaye kuweza kuona burudani mbalimbali. Tunashindwa kuona burudani mbalimbali za ligi kuanzia daraja la pili, la kwanza na hata ligi kuu kutokana na uhaba wa viwanja.
Hadi sasa halmashauri ya wilaya Hai inahitaji kuwa na viwanja zaidi ya vitatu kwa ajili ya michezo mbalimbali ikiwemo riadha. Nikiripoti kutoka wilayani Hai ni mwanamichezo wako Sauda Shimbo wa TBC.
Ripoti ya mwanamichezo Sauda Shimbo kutoka Hai Kilimanjaro inahitimisha habari za michezo na burudani asubuhi hii. Habari hizi zitakujia tena pale saa 1:30 za asubuhi.